Hii County 037. Baba, karibu.
Haya, haya, sasa kumepambauka. Mabibi na mabwana, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nina furaha sana siku ya leo kuwa nyinyi hapa. Nimewacha mambo ya kampeni ili niweze kujumuika na nyinyi wananchi wa Kakamega. Muli mwoyo? Muli mwoyo? Leo ni siku ya sherehe, na sisi tunakuwa watu wa kuchapa kazi, ndio sababu nikasema ya kwamba leo niweze kuweka mambo ya kampeni kando ili tuweze kujumuika na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sasa ningependa kuchukua fursa hii, manake nilikuwa na ndoto, na ukiona vimeelea, jua vimefanya nini? Vimeundwa. Hapa Kakamega, mambo yote ambayo yafanyika ni kwa sababu ya maendeleo ambayo tuliweka katika manifesto ya ODM. Sasa tukakuwa na sanamu ambayo inaitwa handshake. Tukashirikiana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuleta nchi hii pamoja ili tusiwe na tofauti ya kimawazo, ili tuweze kujenga nchi hii kwa amani. Sasa nilikuwa niko na ndoto, na ndoto hii ilikuwa na yule ambaye tuligawana naye mkate nusu. Ningependa sasa niweze kuleta ile picha, taswira ambayo nilitumia ili niweze kuleta hapa. Wapi Mwai wa Kibaki? Karibu.
Basi asanteni sana. Asante sana wananchi wa Afrika. Na sisi tuko hapa hapa, na wewe uko pale pale. Hakuna haja ya kusonga kwingine. Na mimi siwezi sema yale yalishasemwa, kwa sababu nyinyi mnayajua na mnayajua. Tena hilo ndilo jambo la maana, kwa sababu maendeleo tumefanya, na yule ambaye hajaona, huyo ni bure bure kabisa, pumbavu tu. Na mimi sina ile ingine ya kusema, na wewe mwenyewe ujue hiyo hiyo, na ufuate ule mkondo kule kule kwingine, na wewe ujue hiyo. Basi asante sana. Thank you so much. Asante.
Haya. Haya. Sasa kati ya ile ndoto mmeweza kusikia. Sasa hii ni kuja kusema ya kwamba hata ndugu yangu wakati anaretire, lakini sisi katika Azimio tunasema iko kazi. Unajua iko kazi ambayo Wycliffe Ambetsa Oparanya atafanya. Kwa hivyo kama sijapoteza wakati mwingi, DJ, weka kitu na vile tuweze kushirikia pamoja.